Hivi karibuni Young Africans ilipoweka tangazo kuweza kumtangaza mchezaji mpya ndani ya klabu ya soka ya Young Africans na baadaye kuweza kumtambulisha Khalid Aucho kuweza kumuongezea mkataba mpya. Kabla ya hapo watu wengi waliweza kudhania kwamba ni Thomas Ulimwengu, ama waandishi wengi pia waliripoti kuhusiana na hiyo kwamba ni Thomas Ulimwengu, lakini baadaye Young Africans iliweza kumtangaza Khalid Aucho kuwa ndiye ambaye ameongeza mkataba mpya ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Sasa taarifa za hivi sasa ni kwamba Young Africans wanafanya jitihada kuweza kuinasa saini ya nyota Thomas Ulimwengu na inawezekana akatambulishwa hivi karibuni. Na utafahamu Young Africans hivi karibuni iliweza kutangaza kwamba itatangaza vyuma vipya kabla ya dirisha hili dogo kuweza kufungwa tarehe 15, na taarifa zinasimama hivyo kwamba hivi sasa Young Africans inafanyia kazi ama inafanya jitihada za ziada kuweza kumnasa Thomas Ulimwengu, nyota wa kimataifa wa Tanzania. Na utafahamu nyota huyu alitokea JS Saoura kutoka pale nchini Algeria. Akitokea pale akaenda pale TP Mazembe ambapo tunafahamu awali alikuwa pale kabla ya kwenda vilabu kadhaa. Sasa mkataba wake ulisainiwa mwaka 2020 na alisaini mkataba wa miaka miwili. Kwa hivyo mkataba wake uliweza kumalizika mwaka jana, na msimu nafikiri utamalizika rasmi kwa sababu ni msimu wa mwaka 2021 22, ipo hivyo, na kama sikosei sawa sawa iko hivyo. Na Thomas Ulimwengu ana uzoefu mkubwa pia, amecheza vilabu vingi hapa Afrika na pia nchi ya bara la Afrika. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu na utafahamu kwamba ni nyota ambaye alitokea pale Tanzania Soccer Academy akaenda Moro United kwa mkopo 2009 2010 pale, baadaye akaenda Sweden Athletic FC ambayo hivi sasa inafahamika kwa jina la AFC Eskilstuna, yes, ipo hivyo. Na baadaye alienda TP Mazembe kwenye senior sasa, akaenda TP Mazembe, baadaye alirudi AFC kutoka pale Sweden. Baadaye akaenda Bosnia Herzegovina pale Sloboda Tuzla, akaenda pale lakini kucheza. Akaenda kwa babe wa Young Africans waliowatoa kwenye klabu bingwa Afrika Al Hilal Club ya pale Khartoum, tunafahamu sote hii tunaifahamu. Lakini baadaye alikwenda pale Algeria, JS Saoura, cheza mechi 8 kafunga goli 1 kwa mujibu wa rekodi zinavyoonyesha. Lakini mwaka 2020 aliweza kurudi nyumbani TP Mazembe na hivi sasa ana miaka 29. Kwa hivyo hivi sasa soka lake kidogo tunafahamu linaelekea ukingoni na mkataba wake pia unaelekea ukingoni. Kwa hivyo Young Africans kazi kwao, na alianza kutajwa mapema sana. Kwa hivyo hivi sasa inatajwa kwamba Young Africans chini ya Hersi Said inafanya mchakato kuweza kumnasa Thomas Emmanuel Ulimwengu, nyota wa kimataifa wa Tanzania.